Ni aje, ni vipi? Hapa ni Clouds FM na of course unaisikiza Countdown ya Amplifier kutokea kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni. Haujakosea, haujapotea. Ulambaji wa asali umefikia zamu yako right now. Jiandae vizuri kwa sababu unayo nafasi ya kuipata page number 4. Page number 4 ni kibanda furaha, ni vitu vya sports tunadili navyo, na leo tuko na Yahya Njenge in the house.
Yes.
Mimi naitwa Blue Boy wa Kishua Millard Ayo, niko na Frida Amani pia na Dr. Njenge. Yes.
Mm.
Yahya Njenge.
Yeah, bana, weekend fulani hivi ilikuwa ina unyonge kidogo, lakini baadaye wananchi wakaliheshimisha taifa kama ilivyo utaratibu.
Weekend fulani hivi.
Sasa tukianza na upande wa Simba leo, kadri kila sehemu utakazopita mijadala imekuwa, mashabiki wamekuwa baadhi ya mashabiki tuseme wamekuwa wakitoa lawama wakati mwingine kwa wachezaji. Wapo ambao wanamtupia mzigo mkubwa wa lawama mwalimu, akiamini kwamba kuna namna ambavyo kikosi hajakipanga sawa sawa. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa anajaribu kutafuta sehemu yake ambayo atapunguzia machungu ya kile ambacho kimetokea siku ya Jumamosi kwenye mchezo wao dhidi ya Raja Casablanca. Ndio maana nikasema kuna wakati ni lazima ifike point unapaswa pia kukubali ubora wa mpinzani wako kabla ya kujipa lawama nyingi, kabla ya kujibebesha mzigo mkubwa sana wa mawazo. Lakini cha kwanza ni kuheshimu ubora ambao mpinzani wako anao. Ukiwatazama Raja Casablanca, ukiwatazama Simba kwa sasa namna walivyo, unaona kwamba pengine kama angeweza kushinda Simba ingebaki ameshinda, lakini kwenye kesi ya quality Raja wamewaacha mbali kidogo Simba. Unajua kwenye timu za Afrika ziko kwenye makundi matatu, unaweza ukasema.
Yeah.
Kuna kundi la timu ambazo ni zile za ubora wa juu ambazo wao hawachagui wapi pa kushinda. Ana uwezo wa kushinda akiwa nyumbani, ana uwezo wa kushinda akiwa ugenini.
Akiwa nje.
Lakini kuna zile za daraja la kati ambazo wao matokeo yao mazuri mara nyingi wanatumaini zaidi kwenye uwanja wa nyumbani. Alafu kuna wale ambao ndio nyumbani kama ugenini, ugenini kama ugenini, wale daraja la tatu kabisa. Kwa hiyo ukitazama kwenye haya makundi matatu unagundua kwamba ili kundi la kwanza lina timu chache sana, zikiwemo hizi akina Raja Casablanca, akina Al Ahly, kwamba hawa kuna ubora ambao wameufikia, ubora ambao wana uwezo wa kuwa na confidence ya kwenda kusaka alama tatu katika uwanja wowote ule ndani ya bara la Afrika. Kwa mfano hata ukitazama baadhi ya mechi ambazo weekend zimechezwa, miongoni mwa timu ambazo zimepoteza nyumbani, ukiacha Simba ambayo imepoteza nyumbani, lakini pia kuna timu ya AS Vita ya Congo, wao pia wamepoteza nyumbani dhidi ya Atletico di Rwanda ya Angola. Lakini pia nafikiri weekend iliyopita ndo Zamalek pia alipoteza nyumbani dhidi ya Belouizdad. Yani kuna aina fulani ya timu ambazo wao wanaweza wakenda away na wakapata kitu. Hata Mamelodi Sundowns pia ameshinda kwenye ardhi ya Cameroon, alikuwa anacheza na Coton Sports weekend hii. Ameshinda akiwa mgeni nchini Cameroon. Kwa hiyo unatazama kwamba kuna quality fulani ambayo wao wameifikia, anaweza kushinda popote. Ndio maana Mamelodi sio tu labda kushinda Cameroon. Kuna wakati Mamelodi alishawahi kwenda kushinda Egypt, anacheza dhidi ya Al Ahly pale pale sebuleni kwake na akaweza kumtandika pale. Yani kuna ubora fulani ambao wameufikia, una uwezo wa kuwapa hali ya kujiamini katika uwanja wowote ule. Sasa sisi nadhani kitu ambacho inawezekana ndio kinawaumiza zaidi mashabiki. Timu zetu tuko kwenye hili kundi la pili, kundi la timu ambazo zinategemea zaidi uwanja wa nyumbani kufanya vizuri, ili yale makosa ambayo unayafanya away yawe yanafichwa na ubora wako ambao unauonyesha ama na pointi ambazo unazikusanya katika ardhi ya nyumbani. Nadhani hiki ndicho ambacho kimewa stress mashabiki wengi wa Simba, kwamba kwa nini tumeshindwa kushinda hata katika uwanja ambao sisi tunaonekana mara nyingi tuna uwezo wa kushinda. Sasa changamoto iliyopo ni hiyo kwamba hapo kwenye uwanja ambao mara nyingi unashinda, jipime wewe kwanza ubora ulionao kwa sasa, lakini pia pima ubora ambao wapinzani wako wanao kwa sasa. Ukitazama Simba sasa hivi kuna namna ambavyo mimi naweza kukosoa eneo la scouting, especially kwenye usajili niseme. Ni moja kati ya maeneo ambayo Simba kwa miaka takriban miwili mitatu sasa wamekuwa hawafanyi vizuri sana. Kwa sababu gani? Ukitazama ubora wa wachezaji ambao Simba wanaondoka Na zile replacement za wale wachezaji, unaona karibu kwenye kila replacement tunashuka chini hatua kadhaa. Yani anatoka mchezaji top, anaingia mchezaji ambaye yuko nyuma kama hatua mbili kutoka kwa yule aliyetoka. Katika mazingira ya namna hiyo, manake timu inaonekana toka pale ambapo Simba walikuwa wana uwezo wa kufuzu robo finali ya mashindano haya ya CAF Champions League, wanaonekana kuwa wana drop taratibu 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 kadri siku zinavyokwenda. Tazama kwa mfano leo hii kwenye hiki kikosi cha Simba, bado ukitazama 80% ya wachezaji ambao ni tegemezi, ni muhimu kwenye kikosi chao, ni wale wale ambao miaka mitatu au minne iliyopita walikuwa ndio tegemezi kwenye kikosi. Yani unakuta wakina Mohamed Hussein Zimbwe, wakina Shomari Kapombe, wakina Aishi Manula goalkeeper, ni wale wale, kina Clatous Chama, ni wale wale ndio ambao wanaaminika hawa wanaweza kufanya kitu kwenye hiki kikosi. Ukitazama wachezaji wapya ambao wamekuwa replacement za baadhi ya wachezaji bora walioondoka, tazama ameondoka Luis Jose Miquissone. Kuna kundi kubwa la wachezaji ambao wamesajiliwa, lakini bado huipati angalau ile quality ya Luis Jose Miquissone aliyeondoka. Ameingia Sako, ameingia mtu kama Peter Banda ambaye unaona hata kupata nafasi ya uhakika kwenye kikosi bado anaonekana hajamudu kupenetrate moja kwa moja. Angalia haya hizi sajili za msimu huu, wakina Ismail Sawadogo wanaingia, anaingia Ismail Sawadogo, lakini bado kwenye timu unaona umuhimu wa mtu kama Jonas Mkude unaonekana bado upo kwenye kikosi. Yani bado kuna namna ambavyo Simba eneo ambalo wao wanatakiwa kujikosoa sana ni hili eneo la scouting. Ni aina gani ya wachezaji ambao unawasajili kama kweli malengo yako ni makubwa kwa kiasi hiko. Kwa hiyo hapo ndio sehemu ambayo inaweza ikawafanya Simba kuweza kupata ukweli wa kwamba ni kwa nini unafungwa dhidi ya Raja Casablanca. Timu bora inakutana dhidi ya timu ambayo kila siku zinavyokwenda inapoteza wachezaji wenye ubora na inasajili wachezaji ambao ni wa daraja la kati. Automatic hii hali ni lazima iwakute, japokuwa historia ilikuwa inaonekana iko sana upande wao kutokana na rekodi za miaka labda miwili au mitatu ya nyuma kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Kwa hiyo Simba hawapaswi kujilaumu sana. Mwisho wa siku wamepoteza mchezo dhidi ya timu bora zaidi kwenye kundi lao. Bado wana nafasi ya kupata point kutoka kwa timu nyingine ambazo zipo kwenye kundi lao. Kuna mechi 4 wamebakia nazo. Wana mechi 2 dhidi ya Vipers nyumbani na ugenini. Wana mechi moja dhidi ya Horoya ambayo watacheza nyumbani Benjamin Mkapa, na wana mechi moja dhidi ya Raja ambayo ni ya ugenini. Kwa namna yoyote hesabu zao zinatakiwa zifocus sana kwenye hizi mechi tatu. Mbili za Vipers, waangalie namna gani wanaweza kuvuna alama zote 6. Moja hii ya Horoya ya Dar es Salaam, waangalie namna gani wanaweza kupata alama 3. Alafu mwishoni waende wakaangalie kwa namna gani wanaweza kufanya kwa Raja kule Morocco, kama wataweza kupata hata alama moja au wasipate kabisa. Lakini kama wataweza kuzipata hizi alama 9 nyingine, basi watakuwa kwenye position nzuri pia ya kuweza kwenda katika hatua ya robo finali. Lakini kwa sasa hawapaswi sana kuwalaumu wachezaji katika wakati huu ambao wamefungwa dhidi ya timu yenye quality kubwa kwenye kundi lao. Lakini ukigeuka upande wa pili wa Young Africans ambao wao wamefanikiwa, naweza kusema kuliheshimisha taifa kwa hii weekend, kumfunga TP Mazembe sio jambo dogo, na nadhani Ijumaa hapa wakati tukiwa kwenye kibanda furaha, nilizungumza hapa swala la kwamba wakati mwingine ni vizuri kila mmoja afocus kwenye vita yake. Nilisema ukiona ume lose kwenye vita yako basi jilaumu, lakini usitumie nguvu zako kumuombea mabaya yule mpinzani wako. Frida akanambia inawezekanaje?
Yani hii conversation ilikuwa inahusisha Yanga.
Hii inawezekanaje?
Na ulikuwa una uwezo wa kuongelea Yanga bila kunitaja wala kuniongelea wala kunitizama.
Inawezekanaje? Hizi ni mbinu shirikishi Frida.
Hapana, usinishirikishe bana, usinishirikishe bana.
Hata mwalimu shuleni anauliza, Millard umeelewa hapo? Mwalimu anauliza hivyo. Sasa kwa hiyo unavyomtaja Frida unapata picha hali ya Frida ikoje kiafya kwa sasa.
Kabisa.
Kwa hiyo unaona kwamba mwisho wa siku kama ungelalamikia kupoteza kwako halafu ukaachana kabisa na habari za mpinzani wako, maana yake leo maumivu yangebaki ni yawe kupoteza. Lakini kama ulitumia nguvu pia kujiua mpinzani wako asishinde, maumivu yanakuwa mara mbili.
Mimi na madeni nilishasema.
Na ndicho
Yaani nilikuwa na uhakika wa 57%. 157 ukiongezea pale. Kwamba Yanga Mazembe wanaonesha namna yao kwao.
Lakini kichwani kuta la kubeti kote kule, yani kavu na chini. Nadaiwa hapa ninavyoongea nyinyi.
Eba, pole pole.
Sina mia.
Sasa Yanga naweza kusema wao nawapa credit kwenye maeneo mawili.
Okay.
Kuna namna ambavyo ukitazama wao, hata ukitazama sasa hivi kikosi chao, unajua ukweli ni kwamba wawekezaji wa klabu ya Yanga, especially nimzungumzie rais wa club, Engineer Hersi, ambaye kuna namna ambavyo kusema ukweli anastahili credit nyingi sana kwa hiki ambacho Yanga wanakifanya kwa sasa. Unajua imetoka kwenye Yanga ambayo ilikuwa ina aina fulani ya wachezaji wa daraja la kawaida kiasi kwamba ikawa inaonekana ni timu ya kulaumiwa, ya kukosea, ya kukosea na kukosea. Lakini taratibu wakawa wana upgrade ubora wa wachezaji ambao wanasajili. Haswa wakati ule walikuwa wakitazama mafanikio ya wapinzani wao Simba, namna ambavyo walikuwa wanakwenda kwenye haya mashindano ya CAF Champions League, wanapata wivu na wao, wakawa wanajaribu kuendelea kusajili wachezaji ambao wataongeza ubora wa timu yao. Na mwisho wa siku sasa hivi ukitazama cream ya wachezaji ambao Yanga wanayo, wala haitii shaka yoyote, ni timu bora zaidi kwa sasa hapa nchini kwa maana ya ubora wa kikosi ambacho wako nacho. Wana wachezaji bora wamesajili, lakini pia wana mwalimu ambaye ni bora na uzuri wamempa muda. Ukitazama kwa history ya vilabu vyetu, ni mara chache sana kuona mwalimu anapata nafasi ya kuwepo kwenye timu moja kwa miaka miwili na kuendelea.
Yeah.
Mara nyingi sana ukuta mwaka wa kwanza wa pili mwalimu ameondoka. Lakini tazama Nabi nadhani anakwenda kwenye mwaka wake wa tatu akiwa ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Kwa hiyo unapata picha kwamba wamechagua kuwa na imani naye, wamempa kazi aifanye, pamoja na kwamba alipitia baadhi ya milima na mabonde, lakini kadri anavyopata wachezaji ambao wana ubora na kadri anavyoendelea kuwepo kwenye kikosi na kwa namna moja au nyingine kushiriki katika kufanya scouting ya baadhi ya wachezaji, kuna namna ambavyo anapata class na aina ya wachezaji ambao wanawataka wanaweza kukidhi kwenye mfumo wake. Tumeona jana uthubutu mkubwa sana, mtu kama Stephane Aziz Ki anaanzia bench, lakini bado mwalimu anapata kilicho bora kutoka kwa wachezaji ambao wamewapa nafasi ya kuanza wakina Mudathir Yahya Abbas. Kwa hiyo wao nadhani wamefanya kazi nzuri sana kwenye kutengeneza squad ambayo wako nayo, na wana mwalimu ambaye kwa sasa amekuwa akiwa katika ubora mkubwa sana kwenye namna gani apange kikosi ili waweze kupata matokeo bora. Kwa hiyo ushindi wa jana kwa upande wa Yanga nadhani unaleta matumaini makubwa. Kwa maana sasa kwenye kundi ukitazama msimamo wa kundi ambalo wao wapo, vinara ni wale Monastir ambao wana alama 4 baada ya mechi 2. Lakini nafasi ya pili wapo TP Mazembe ambao wao wana alama 3 baada ya mechi 2. Walishinda mechi ya kwanza waliocheza nyumbani dhidi ya Real de Bamako ya Mali. Na Yanga wako kwenye nafasi ya 3 wakiwa nao wana alama 3 baada ya hizo mechi 2. Nafasi ya 4 wako Real de Bamako. Kwa hiyo Yanga kwenye zile hesabu za kushinda nyumbani mpaka sasa hawajaharibu. Mechi moja ya nyumbani tayari wameweza kupata alama 3, maana yake wanahitaji kupambana mechi nyingine 2 za nyumbani waweze pia kuchukua hizo alama 6 ambazo zitakuwa ziko ubaoni, ili waangalie sasa hesabu ya ugenini ni nini ambacho wataweza kukivuna. Maana ukishapata alama 9 za nyumbani, ugenini hata ukipata alama 1 tu tayari umeshajiweka kwenye nafasi nzuri ya kwenda robo finali.
Yeah.
Kwa hiyo ni pongezi kwa mashabiki wa Young Africans, lakini pia pole nyingi kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Maisha lazima yaendelee.
Okay. Bana, safi sana.
Maisha lazima yaendelee.
Nimeona mijadala jana yenyewe sehemu ambako nilikuwa natazamia game, kulikuwa kuna mashabiki wa Simba, kulikuwa kuna mashabiki wa Yanga. So kuna mashabiki wa Simba wakisema, bana TP Mazembe sio hii bana, TP Mazembe ambayo bana ilikuwa ya moto sio hii.
Sidhani kama ni hoja ambayo inapaswa kupewa uzito sana, kwa sababu TP Mazembe bado ni bora. Bado ni bora, unajua, pamoja na kwamba unajua unaizungumzia TP Mazembe ambayo haya mashindano makubwa ya Afrika tayari ameshashinda vikombe 5. Ni timu ambayo inashika nafasi ya pili kwa mafanikio makubwa kwenye CAF Champions League. Hizo ni historia, lakini hata ukitazama bado kwenye kikosi ambacho wako nacho hivi sasa, wana kikosi ambacho kina ubora kiukweli. Wanao ubora mkubwa, wanafanya vizuri kwenye ligi ya nyumbani, na hata ukitazama huku kimataifa, labda msimu huu walitikisika kwa maana ya kutoka kule kwenye Champions League na wakaja katika kombe la shirikisho. Na sio mara ya kwanza, hata katika hizo nyakati ambazo watu wanaamini TP Mazembe ilikuwa bora zaidi, hata kwenye nyakati hizo Mazembe iliwahi kuondolewa kwenye Champions League, wakaja kwenye shirikisho wakatoa ubingwa. Msimu unaofuata tena wakafanya hivyo hivyo, walifanya hivyo mara mbili. Unatikiswa kwenye Champions League, Unakwenda shirikisho unatoa ubingwa. Mara ya pili tena wakatoka shirikisho wakaenda wakatoka Champions League wakaenda shirikisho wakatoa tena ubingwa mwaka 2017, sio zamani. Sasa ukitazama kwa ubora wa wachezaji wao, na hata jana kwa mfano second half walionyesha kwamba ni timu ambayo ina ubora wa namna gani. Yanga walitumia nguvu kubwa sana kuhakikisha wanalinda kile ambacho tayari kimeweza kupatikana. Kwa hiyo kwangu nadhani tu focus kwenye kuwaheshimu zaidi Yanga kwa kile walichofanya kuliko kujaribu kuwabeza na kuwapunguzia sifa TP Mazembe kwa kuamini kwamba eti ni timu ya kiwango cha kawaida.
Okay. TP Mazembe ya sasa.
Hapana, bado ni timu bora sana kwa sababu watu wanakumbuka tuliwaona hapa TP Mazembe walikuja Simba Day hapa Dar es Salaam na wakaweza kupata matokeo pale Benjamin Mkapa dhidi ya Simba kwenye mechi tu ya kirafiki ya kawaida ya Simba Day.
Yeah. Hivi ilikuwa ngapi ngapi?
Nafikiri ilikuwa 2-1 kama nadhani ni 2-1.
Okay.
Na miongoni mwa wafungaji wa TP Mazembe ni huyu mchezaji ambaye sasa hivi yuko Simba, Jean Baleke, ambaye yuko Simba, alifunga moja ya magoli mazuri kabisa. Kwa hiyo unapata picha kwamba sio, yani tusiamini kwamba timu ni ya kawaida eti kwa sababu sisi tumeifunga ama timu ya Tanzania imeifunga. Unakumbuka kuna wakati Al Ahly alifungwa na Simba uwanja wa Taifa Dar es Salaam, lakini mwisho wa picha akaenda kuwa ndiye bingwa wa Champions League.
Yeah.
Kuonyesha kwamba kufungwa na timu kutoka Tanzania haimaanishi kwamba wewe ndio umepoteza ubora wako, ni hesabu tu.
Sawa sawa.
Hata hawa RS Berkane ambao ni mabingwa watetezi wa hili kombe la shirikisho walikuja Dar es Salaam hapa walifungwa na Simba, lakini at the end wakaenda kuwa mabingwa kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo haimaanishi, na sio ajabu unaweza kukuta leo TP Mazembe wamefungwa Dar es Salaam na Yanga na mwisho wa picha wakaenda kuwa mabingwa. Sasa je, wakiwa mabingwa tuseme kwamba hawakuwa bora eti kwa sababu wamefungwa na Yanga? Kwa hiyo nadhani ni vitu ambavyo ni hesabu za mwalimu kwenye plani yake ya mchezo na ubora ambao kwa sasa Young Africans wamekuwa nao, ndio mambo mawili ya msingi ambayo yameweza kuwapa ushindi siku ya jana. Frida, japokuwa nisikutaje tena, sitaki nikukwaze.
Kwa kweli.
Bana Yahya, shukrani sana kwa page 4.
Shukrani sana. Asante sana pia.
Yeah, hiyo ni kibanda furaha kwenye page ya Amplifier.
Kwa kweli naomba tuendelee na mambo mengine, na jambo la muhimu kuliko vyote ni kwamba tunao Y9 Microfinance. Achana na Simba, achana na Yanga, achana na Chelsea. Weekend ilikuwa nzito kiukweli. Yaani ilikuwa nzito, ilikuwa nzito sana.
Sasa Frida ndo nimekuelewa.
Mange uje Frida yuko Simba, yuko Chelsea.
Yaani
Ndio hapo ndo namuelewa.
Show kubwa.
hamna mtu alishangilia Arsenal juzi wamefunga ile magoli 4 kama mie Arsenal, nikajiuliza na matatizo gani? Yaani haki ya Mungu.